Na hii gari anyway, hii gari ni ya zamani kama unavyoiona, bonge moja la gari, bei yake ni zaidi ya 200,000. Ngoja tuangalie bei yake hapa. Unaona hii gari ya mwaka 1937 bei yake ni 244,950 euros, usisahau. Kwa hiyo unaweza kaona hii. Rolls Cloud 2 inaitwa. Bei yake simuona hiyo hapo. Ya bonge moja ya gari. Bonge moja ya gari, bonge moja ya gari. Ni mengi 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 sana, watu ni wengi wengi sana sana, na kuna matajiri humu. Kuna watu wana pesa nyingi sana kutokana na magari yenyewe jinsi yalivyo, na watu wanaulizia jinsi gani wanaweza kanunua. Kwa hiyo hivyo yani, usi underestimate kabisa. Wenzetu tunajua tena kila kitu cha kwao. Haya, nimekuja kwenye spare, kuna kama matoi, ngoja tuangalie kwenye matoi huko. Haya ni makatuni tu ambayo pia yanauzwa ghali kwelikweli, kama ili hapo simuona 450, 450 euros. Hiyo katuni tu hapo nini, si toi hii 600 hii. Hilo ni toi tu 600 hiyo. Yeah. Unaona bwana roboti, bei yake hii ni 3800 hii roboti. Hii roboti bei yake ni 3800. Umeona hapo? Kama utakuwa umeona ya 3800 hiyo. Hii ndio bei ya hii gari hapa ni 87,500. Yale mabenti yale tuliozoea kuyaona huku ndo alipotokea. Umeona hiyo nyuma yangu hapo? Hiyo nyuma yangu hapo ni Bentley hiyo. Ngoja uione vizuri. Hiyo ni Bentley, umeiona? Ni gari moja ghali sana. Kwa hiyo ngoja tuiangalie nayo inaonekana vipi. Ukiangalia hii Bentley hapa nyuma yangu ni mpya sana, kama haijatumika vile. Kwa jinsi ninavyoiona kama haijatumika. Maybe wamezitengeneza hizi nyingine, lakini ni gari fulani hivi nzuri sana. Yani unazikuta kwenye maonyesho tu, hata kama wametengeneza but sio za kuuza, unazikuta kwenye maonyesho tu. Huu hapa ni ulimwengu wa Ferrari. Ngoja tuangalie hizi Ferrari hapa. Tumeona zilivyokuwa nyingi na nyekundu kama kawaida yao. Tuangalie Ferrari ni gari expensive pia, ila naona kuna mpya na zamani. Ngoja tuzicheki hapa. Tumeona gari ni nyingi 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 sana, nyingi mno. Gari ni nyingi sana sana, kama unavyoona eneo lenyewe kubwa sana. Ngoja tuangalie hapa nimepata. Na pia napenda kuonyesha gari nyingi ambazo Afrika pia tunaweza tukazipata. Kuna nyingine ambazo Afrika haziwezi kufika, hazipo, hazikuja.
Hapa nimekutana na kitu kimoja cha James Bond, ngoja nikakuonyeshe. This is real life here. James Bond car ni hizi hapa mbili nyuma. Nasema James Bond kwa sababu zina mabunduki, yani zenyewe huwa zinatoa. Ndio upande wa pili kwenye jengo. Kama unavyoona kuna sehemu wanauza chips hapa. Kama una njaa, yani kila kitu kinapatikana humu humu. Kama unakuwa na njaa, kama una njaa unakuja unakula hapa fresh, afu unaendelea na mambo yako sasa. Twenzetu upande wa pili huko tuone. Yeah. Na ni free, kila mtu ana enjoy. Sehemu za kula pia zipo nyingi, nyingine hiyo hapo. Okay. Na hii hapo ndo ramani yote ya magari yaliokuwa hapo ndo hii hapo. Umeona watu wanaangalia angalia. Na hapa kuna mtaalamu wa masaa huyo hapa sio. Ngoja tuangalie hizi saa kutokana na magari nini. Mwamba ana saa zake huyo hapo. Umeona masaa hayashikiki, hayajawekwa mabei. Na kwa design tu kaweka kwenye injini kama hivi, kaweka saa. Kama unaona hapa, umeona hii design hapa, watu wa magari wanajua wenyewe. Umeona mafundi, umeona design hiyo? Chukua injini, osha, weka kioo juu, unauza, sio? Ndio ujasiriamali hapo. Umeona watu wamedesign kitu poshi iko hapo. Ah, yeah.
Oh.
That's great. Unajua zamani watu walikuwa wanatengeneza magari kwa mbao, ukiona kama hiyo hapo frame. Nimekwambia hapa wanaleta kabisa hadi maframe ambayo yalikuwepo kwenye magari ya zamani kabisa. Ngoja nikuonyeshe hapa kwenye hili gari. Hii ni mbao kabisa kabisa. Yaani hii ni Bugatti from the scratch kama unavyoona mbao, wanachanganya mbao na chuma. Umeona? Haya ni magari ya zamani kweli kweli. Angalia hii mbao hapa. Hii si kama ile ya fundi Juma tu pale mtaani, lakini imepigwa pigwa nini, mwisho wa siku tunajikuta do. Umeona? Hiyo ni Bugatti on making. Bugatti ndio inatengenezwa hapa kama unavyoiona, haina lolote. Kwa hiyo ikishaisha hii Bugatti kama hii hapa, umeona hii? Ikishaisha hii ndio unaikuta hii hapa nilokuonyesha hii. Umeona hii? Hii ndio baada ile matokeo ya pale kuungwa ungwa mbao na kila kitu, ndio tunapatana na hii sasa. Bwana, hatari sana. Okay, sasa tunaingia kwenye ulimwengu wa BMW hapa. Only BMW. Watu wanachukua mainjini yale Ya zamani, mapya, wana design, wanatengeneza meza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo stay tuned, Kaylee and this is Ki Show. Tuangalie Ulaya, vitu ambavyo hatuwezi kuona popote pale kwenye TV zetu. Tuende tukaangalie, bado magari ni mengi sana sana sana, ninavyokuambia, yani huwezi kuamini.